Tunaendelea kwenye kipengele kile kile cha alligation alternate. Tuangalie mfano wa tano au swali la tano lenyewe litakuwaje. Mm. Kabla hatujaendelea na hili swali na kukumbusha na kuomba usubscribe channel yetu, share, like na comment. Kwa kuanza tu swali la tano linasema kwamba ni how many grams of zinc oxide should be added to 3000 3020 and 200 gram of 5% zinc oxide ointment to prepare an ointment containing 20% of zinc oxide. Kwamba cha kwanza kama nilivyosema, lazima ulielewe swali kwanza kabla hujaanza kulisolve. Swali linasema kwamba ni gramu ngapi za zinc oxide zita should be added, ziliongezwa, zinatakiwa ziongezwe kwenye gramu 3200 za zinc oxide ointment to prepare, kwa ajili ya kutengeneza ointment ambayo ina asilimia 20 of zinc oxide. Umeona? Kwa hiyo unachotakiwa kujua cha kwanza una data gani kwenye swali lako. Data ya kwanza tuna strength ya zinc oxide ointment ambayo ni asilimia 5, lakini tuna weight of zinc oxide ointment ambayo ni gramu 3200, lakini vilevile tuna strength of zinc oxide ambayo ni asilimia 100. Mtu anaweza kujiuliza hii 100 imetoka wapi wakati kwenye swali kulikuwa hakuna asilimia 100. Tunarudi kule kule kwenye video yangu ya kwanza inahusu alligation alternate, nilisema kwamba swali lolote ukiliona, ukiona swali la alligation haujapewa pasenti za active ingredient, basi ujue active ingredient hiyo itakuwa ni sawasawa na asilimia 100, na ndio maana hapo nimeandika asilimia 100, lakini tunachokitafuta ni zinc oxide, ni weight ya zinc oxide ilikuwa ni ngapi? Lakini tuna strength ya preparation nzima ambayo ni 20. Twende kwenye swali hili. Swali ni swali tu la kawaida. Cha kwanza tuna zinc oxide ya 100, lakini chini yake tuna zinc oxide ointment ambayo ina tano, lakini tuna desired ya 20%. Kama kawaida, lazima kwanza tupate number of parts ili tuweze kuendelea kufanya swali. Ili tuweze kupata number of parts za zinc oxide, tutachukua 20 ya desired, tutatoa asilimia 5 ya zinc oxide ointment, tutapata 15, na hizo 15 itakuwa ni part of zinc oxide yenye 100%. Lakini kupata number of parts za zinc oxide ointment tutahitaji kuchukua 100 tutoe na 20 ya desired strength, tutapata 80. 80 itakuwa ni part za zinc oxide yenye asilimia 5. Kama kawaida tuna express swali letu in form of ratio. Ratio maanake itakuwa ni 15 ratio 80 ambayo ni sawasawa na tatu ratio 16. Tatu sasa tafsiri yake ni kwamba tatu itakuwa ni part of zinc oxide yenye 100% na 16 itakuwa ni part ya zinc oxide ointment yenye asilimia 5. Kwa hiyo ili tuweze kupata grams of zinc oxide ilikuwa ni ngapi iliyotumia kuchanganya, tutasema kwamba kama parts 16 za zinc oxide ointment zilikuwa ni sawasawa na gramu 3200. Je, pati tatu za zinc oxide yenye pasenti 100 itakuwa sawa na gramu ngapi? Tutapata gramu 600. Hizo 600 ndo zitakuwa gramu za zinc oxide yenye asilimia 100. Kwa hiyo hizo gramu 600 ndizo zilizoenda kuchanganywa na gramu 3200 kwenda kutengeneza preparation yenye pasenti ya 20. Mpaka hapo tunakuwa tumemaliza swali letu la tano. Kwa na kukumbusha tena na kuomba subscribe channel yetu, like, share na comment. Kama una swali liache kwenye comment, nitalipitia na nitakupa majibu, au kama una maelezo nitakupa maelezo. Lakini usisahau kushare channel hii na watu ambao unafikiri inafaa na wao wakajifunza kitu au wakajikumbusha kitu. Asante.